Njoo tu bana tupige story dakika 2 tu.
Tunakaa kwa juu sasa.
Tukae zetu hapo. Fungua buti tukae zetu hapo. Mzee wangu inakuwaje lakini? Panaeleweka? Ah, nimekuja kukutana na msanii wa Singeli tajiri bwana. Kaka inakuwaje ndugu yangu?
Bwana tupo.
Hongera mwana.
Wala sijakuona Rusini dazo imekuwaje?
Ah, hongera sana. Nilikuwa unajua unanitania bwana, nikasema mna shoot jua kali nyie achaneni na mimi.
Afu watu wengi wanajuaga hivyo, lakini siku zinavyozidi kwenda wataamini.
Yupo hapa mama.
Upo anapika huko mama mtu.
Hebu muite tumsikie hata kwa sauti. Sauti tu. Mimi nataka nisikie sauti yake.
Zai.
Yupo! Yupo bwana. Kwa mnaishi naye hapa. Hongera mwanangu. Hivi Dulla, jina la Dulla lilikujaga kutokana na nani, Abdalla eti?
No, ilikuwa Dulla Makabila. Ya, nilikuwa naitwa Dulla tu, lakini Dulla Makabila ilitokana na wimbo ule wa nyimbo wangu wa Makabila ule, kutaja makabila tofauti tofauti.
Dula si watu wana
Zamani sana.
Na Dulla?
Dulla si Abdalla.
Yes, ndo nasema lilitokana na Abdalla.
Mbona yongea kama vile jina geni ambalo yani ndio unalisikia leo, wakati ni kitu ambacho kinajulikana dunia nzima ni yani Abdalla ataitwa Dulla tu, Mohamed tutamudia nini kitu ambacho kinajulikana?
Nimeuliza kwa sababu sasa kwa nini wewe hupendi kuitwa Abdalla?
Nachukia tu, sipendi. Yani kaniita Abdalla naona kama vile unajifanya unaniweza sana au labda maybe unanijua sana. Kwa kifupi sijawahi kupenda kuitwa Abdalla.
Na mtu yeyote yule.
Mtu yoyote huwa nachukia.
Na haujawahi kutaka kulibadilisha maybe. Kama upendi si that's size tunaweza tukalibadilisha.
Sio rahisi hivyo kwa unavyodhani, lakini ni jina ambalo nalichukia, linanikata sana. Sijui kwa nini, lakini ila imetokea tu hivyo.
Hauna mzuka nalo.
Sipendi mtu aniite Abdalla. Sio mimi, hata Miklezi ukimuita Omari ni vita. Nimeshaona kwa ile inifanya nione kabisa kwamba okay. Kumbe tuko wengi.
Nice. Ukiacha kwamba mtu anakuita Abdalla, majina gani mengine ukiitwa unaona huyu jamaa atakuwa ananifahamu sana?
Sio majina, kauli tu. Kuna kauli fulani hivi mtu akiziongea sizipendi. Japo vijana wengi ndo kauli zetu. Yaani kama mtu anakwambia oe nipange mwanangu. Sisi ni hivyo vitu. Au mtu anakwambia oe tunafanyaje? Yaani uniuni ule, ni kauli fulani za kiuniuni zile. Mimi sizipendagi zile.
Hiyo imeanza lini? Hiyo imeanza lini?
Ngoja. Oh, Mose! Mose! Njoo! Brother yetu ametoka huko amekuja hapa.
Haina noma.
Ngoja muelekeze.
Umeona bwana mambo ya familia hayo. Hebu muelekeza kaka yetu kaka.
Ehe.
Okay. So ulikuwa unasema haya majina, haya maneno haya ya kiuni ulikuwa unayapendelea. Tangu lini umeanza kuyachukia?
Toka niko mtaani, sipendi yani. Najua mimi sikuwahi kuwa muni muni. Japo mimi muziki wangu na baadhi ya mashabiki na nini ni watu wa hivyo, lakini Dulla Makabila ka Dulla Makabila, kuna kauli hazipendi. Yani mimi napenda lugha, kauli nzuri, yani mtu akwambia sijui nipange mwanangu, tunafanyaje? Au mtu anakuambia oe mwanangu wewe na kipengele bwana hapa mchawi 5,000. Mchawi 5,000 inanikataga sana. Ni kauli ambazo nazichukia. Na wenyewe wanajua kabisa Dulla hapendi vitu fulani.
Noma sana. Unajua safari yako mimi hapa nafahamu ulikuwa unaimba ile kawaida kabisa ile. Alafu baadaye nikaona umejipata kwenye singeli alafu umeondoka. Niliwahi kusikia Mario ndo alikupa ushauri kwamba wewe mjipate kwenye singeli, achana na kuimba imba hiyo.
Ah no, sio Mario, ni Aslay.
Aslay, okay.
Aslay tulikuwa mkubwa na wanawe siku hiyo. Nakumbuka hadi siku ilikuwa Jumatano. Aslay aliniambia mwanangu. Tena unajua alikuwa ananikubali lakini hajanikalili jina. Yaani jina langu hajalikalili, lakini unajua mkubwa na naye kituo ni kikubwa, kwa hiyo hata ukikutana naye barabarani anajua kabisa huyu hapa, huyu namuonaga mazoezini.
Ah, okay.
Kwa Aslay alikuwa amenikalili kwa sura na anajua ninachokifanya, lakini jina lilikuwa bado. Kwa mna akaniambia tu, mkali wao vipi shwari. Nimekuta peke yake, afu siku nimewahi sana mazoezini. Kama Mungu tu. Unajua ndio nilipata nafasi ya kukaa na Aslay tukazungumza, sababu Aslay ni mtu ambaye Kwa mazoezini pale Mkubwa na Wanawe ilikuwa upate chance ya kuzungumza naye. Kama una jambo lako labda umwambie mtu, yule mtu amwambie Aslay.
Na huyo mtu awe anamfahamu kweli Aslay.
Aslay alikuwa na hiyo kitu kwamba ni kiongozi alikuwa.
Okay.
Kwa hiyo ilikuwa sio uwezi kumfikia hivyo kwa haraka yani.
Na kirahisi.
Ilikuwa ni changamoto kwa kweli. Kwa Aslay ni kwa siku ndo first one nimekaa naye hapa na hapa, ananiambia bana, wewe huo muziki unaofanya huo usiache, unaenda kuwa mkubwa, endeleza hicho unachokifanya. Ni kama lakini mimi naimba Bongo Flava, akaniambia achana na Bongo Flava. Kipindi hiko ndo Fella anataka kulikuwa kuna wasanii kibao pale, kuna wakina Kayumba hawajatoka na baadhi ya wasanii wengine. Akaniambia bwana, huko kuna foleni kubwa sana, embaki huko, huo muziki mimi nauona unakuja kuwa mkubwa.
Kwenye Singeli. By then wewe ulikuwa pia unautazama kama ni muziki fulani una maneno fulani hivi ya kiuni ambayo hauyapendi.
Ya, na watu wengi waliutabiria kama muziki fulani hivi utakuwa wa kupita tu. Ya, hatukutegemea kama Singeli leo ingekuja kuwa miongoni mwa muziki ambayo inawakilisha nchi.
Yeah.
Ya.
Mkubwa Fella ana nafasi gani katika maisha yako ya muziki mpaka sasa?
Mkubwa Fella ni baba, ni mtu ambaye alikuwa anaamini kwenye kipaji changu kabla ya watu wote. Unajua ukishaona mtu anaamini kwenye kipaji chako kabla ya watu wengine, maana yake ni mtu ambaye amekutabiria mazuri au ameiona thamani, yani ameiona dhahabu hata ikiwa kwenye tope.
Yeah.
Kwa hiyo Fella katika vitu na appreciate kwake ni hicho, na ndio maana mpaka leo unaona hapa yupo.
Hujawahi kuifuta tattoo?
Ya, tunagombana na mkela sana, tunakuazana, lakini akienda mbele akirudi nyuma anaona yes, huyu mtoto wangu. Kwa hiyo ni hivyo mzee wangu. Kwa hiyo Fella ni mtu ambaye ni mtu muhimu sana. Yani sitaki kusema kwamba alifanya 1 2 3 4. Of course muda huwezi kutosha, lakini aelewe tu kwamba mimi na appreciate muda wake, nguvu alizotumia kwangu, sawa, namna ambavyo ameniaminisha kwa watu.
Yeah.
Hata baadhi ya watu nilokutana nao alitumika yeye pia kuniaminisha, kina Diamond na watu wengine, umeona. Kwa hiyo namshukuru na nampenda sana mzee wangu. Sina kingine zaidi ya kuongea zaidi ya hicho, kwamba ni mtu ambaye nam appreciate leo mpaka kesho. Kama ukiona nimeenda sehemu ya tattoo tena ni kwenda kuboresha tu tattoo. Lakini sio niambie kwamba eti nifute.
Sio kuitoa.
Ana kila sababu ya kuwepo hapa.
Nice.
Yeah.
Yeye ndo alifanikiwa kukutanisha na Diamond, right? And kuna kipindi tuliona upo karibu sana na WCB, yani mpaka tukasema yes, huyu jamaa naye ni wa upande huko sana, you understand?
Yeah.
And then baadaye tukasikiaga hamkuwa sawa na Diamond na nini. Baadaye tena watu wakaanza kusema Dulla ataweza kusurvive bila Diamond kwa sababu amekuwa akifanya kazi na Diamond kwa karibu, Diamond amekuwa akimpa mashavu na nini. I'll take you back. Nini kilifanya ukagombana na Diamond licha ya kwamba ni mtu mmoja ambaye nadhani pia aliweka nafasi kubwa kwenye muziki wako?
Diamond, labda niseme tu kitu kimoja ambacho watu inabidi wajue. Diamond ni kweli ameplay part pia kwenye maisha yangu.
Yeah.
Lakini maisha yanavyokuaga tunaweza tukasema riski kuna kipindi inaenda inaisha.
Yeah.
Sawa. Ndio maana hata kwenye mahusiano utakuta unakuwa na mtu mnapanga mimi na wewe tutakufa wote hivi na hivi, lakini mwisho wa siku anaenda na play part yake, ikifika time anaacha, anachukua mtu mwingine kile kijiti, maisha yanaendelea. Ni kweli iliniathiri mimi kuwa mbali na WCB na Diamond kwa ujumla, lakini kitu kikubwa ambacho nilikifanya ambacho naweza nikasema mpaka leo kinanisaidia na kimenifanya niwe strong ni kuendelea kutengeneza uhitajikaji. Umeelewa?
Yani niwe nahitajika hapa.
Ya, yani unajua nikitengeneza uhitajikaji kwenye kazi yangu, leo Wasafi siko nao kama mwanzo ilivyokuwa vile ni familia na ni sana, si ndio?
Okay.
Siwezi kuwa mnafiki eti kisa nimeona kamera najifanya fulani mwanangu jana tumeongea. Ukweli ni kwamba hakuna tena ule ukaribu kama mwanzo.
Na mbongi yani.
Yani hamna tena ile bondi ya kusema wewe Mbosso nakuaje, shwari bwana fulani nakuaje, umeelewa? Lakini inabidi tuelewe tu kwamba mimi WCB nawashukuru kwa sababu nilikuwa Dulla Makabila, nilikuwa Stars Katai, lakini walishiriki kwenye ukubwa wangu, yani kuna kunifanya kuwa mkubwa na nikatofautiana na baadhi ya wasanii wa Singeli kwa sababu nilikuwa nikikaa na Diamond na copy vitu, nikikaa na Lavalava najifunza hiki, nikikaa na Mbosso najifunza hiki, nikikaa na Dalini nani, umeelewa?
Yeah.
Kwa WCB walichangia kwa nafasi kubwa sana. Na mimi kikubwa ninachokifanya si lilio wao kuendelea kuwa karibu na mimi, Ila ninachokifanya naendelea kutengeneza uhitajikaji kwenye kazi yangu. Kwa sababu hata kama ningelikuwa bado nina ukaribu nao, lakini kama ningekuwa sifanyi vizuri kwenye game, ilikuwa ni kazi bure.
Yeah.
Thamani yangu pia isingekuwepo. Kwa mpaka uliona nipo karibu nao ni kwa sababu nafanya vizuri na ni mtu ambaye wanani appreciate pia. Hata show walizokuwa wananipa hawakuwa wananibeba. Umeelewa? Hawakuwa wananibeba.
Na ulikuwa unakanyaga. Of course ulikuwa unakanyaga.
Nilikuwa na deserve kweli nikipandishwa na panda baada ya Diamond na nafanya vizuri.
Yeah.
Ni kitu kikubwa na ilinikomaza pia. Kwa sasa hivi Tanzania hii sijui atoke nani kupanda mimi niogope. Yaani hakuna. Kwa hiyo niseme tu hivyo, yani nisisubiri eti mtu kafa ndio nijifanye oh hivi na hivi, hapana. Mimi na appreciate, sawa, na appreciate, haijalishi tuko tofauti, sio kama mwanzo, lakini ni mtu ambaye na appreciate na ninajua nguvu yao na najua wame play part kwenye maisha yangu ya muziki. Kwa hiyo tutaendelea kuheshimiana, ndio maana leo tukikutana tunasalimiana kama kawaida hivyo na maisha yanaendelea. Ila kikubwa point yangu ni ile ile, mimi nitaendelea kutengeneza uhitajikaji katika kazi yangu.
Yeah.
Hicho ndio kitu kikubwa. Ya
Unadhani Lavalava hatengenezi nini?
uhitajikaji.
Uhitajikaji kwenye kazi yake?
Sasa siwezi kujua, unajua lebo zina mambo mengi sana. Lebo zina mambo mengi kwa sababu kama ulisikia Zuchu aliposainiwa naambiwa alikaa kama miaka 4 nafikiri hajafanya chochote. Umeelewa? Kwa hiyo lebo ina mikakati yake, ina plani zake. Yaani huwezi kujua Lavalava pengine labda wamemtuliza. Sawa. Naweza mkaona Lavalava mbona hivi, mbona hivi. Mimi namkubali kwanza sana tu, na ndio maana hata nikawa na ujasiri wa kumweka kwenye wimbo wangu. Ni mtu ambaye namuweza. Umeelewa? Sio mtu ambaye huna mawasiliano naye mazuri, huwezi kufanya vile. Kwa hiyo Baiti ukimya wake, mimi naamini sana kwenye talenti yake. Sawa bwana. Usikuta na collab na Chris Brown ndugu yangu. Wale hamna wanachoshindwa. Kwa hiyo tusikae tukasema Lava Lava hayupo nini. Mimi nakataa hicho kitu. Ila ni mtu ambaye kakaa anajipanga kwa namna yake. Sawa, tusubiri katuandalia kitu gani, kama ni EP, kama ni single, kama ni vipi, lakini naamini kabisa uhitajikaji anaendelea kuutengeneza.
Au unadhani amerogwa kama ulivyosema kwamba kuna mambo ya uchawi nini?
Hapana, yani unajua entertainment ilivyo, sawa. Sio kila unachokisema ni cha ukweli. Yani sio kila unachokisema labda unamaanisha. Kuna vingine vya kweli, kuna vingine unavifanya ili nyimbo itembee. Ndio kitu ambacho mimi nakifanya. Entertainment haitaki uoga, haitaki kujifikiria kwamba dai bwana hapa fulani atajifikiriaje. Sio, umeelewa vizuri? Kwa hiyo inabidi ufanye kile ambacho unaona kabisa hiki nikifanya kitaleta maneno mtaani, kitaleta trending na maisha yatafanya nini?
Wimbo utatafutwa.
Wimbo utaondoka. Kwa hiyo kikubwa ni kufanya chochote kile ili nyimbo iende, ili nyimbo iwe kubwa.
Nice.
Kwa hiyo kila ninachokifanya haimaanishi kwamba mimi tuna Lavalava labda hatupatani au nini. Ni mwanangu, ila nilimweka kwenye wimbo kwa sababu niliona tu hii itaongeza kitu fulani kwenye wimbo.
Impact.
Ndio maana akawepo mule.
Nice. Nice sana. Sema mnaongea mko fresh
Niko na fresh kabisa.
kabisa. Hebu mpigie mtu.
Hana shida mwanangu.
Eh?
Hana shida labda.
Nice. Nzuri sana. Hongera pia umefanikiwa kutengeneza hits nyingi ambazo zimefanikiwa kufika kwenye namba 1, 2, 3, 4 ya charts kubwa ambazo zinashindana na watu wa Bongo Flava. Sio kitu cha kawaida sana. But after that ile mikanganyano na nini, na baada ya kutolea hit naona uko karibu sana na Zamaradi. Unampost sana kwenye shughuli zake, unakuwepo nini. Kuna story nimeambiwa kwamba inawezekana Zamaradi ndo mtu ambaye anakusimamia nini, uko karibu yake hapo anapiga michele nini, meneja kisiri siri. Hebu weka wazi basi, clear the air.
Yeah. Zama mimi ni mama yangu kwanza, ni mama yangu. Ni mama yangu niseme, na sio tu mama yangu. Ni mama yetu mimi pamoja na mke wangu.
Yeah.
Kipindi cha katikati hapa, kipindi ambacho nilipata changamoto na ndoa yangu ile ya mara ya kwanza, nilisimama na Zamaradi mwanzo mwisho. Nilisimama na Zamaradi, nilipitia magumu sana, nikakosa mpaka sehemu ya kulala.
Amina.
Serious. Na hivi hivi na jina ni mwaka jana tu mwezi wa 6. Unaelewa sio? Zamaradi alisimama na mimi mwanzo mwisho. Alikuwa anajua kula yangu, anajua lala yangu, anajua everything kuhusu mimi.
Okay.
Na nilishangaa sana kwa sababu ni mtu ambaye alichelewa kuja kwenye maisha yangu, lakini alifanya makubwa kwenye muda mchache. Nikampa hiyo crown kwamba wewe ni mama yangu, wewe ni mtu muhimu, jambo lako lolote mimi lazima nifanye nini? Nishiriki kwa asilimia zote. Kwa hiyo Zamaradi kiukweli naweza nikasema hata kama nitagawa maua leo kwa wanawake, Zamaradi maua yake ni mengi sana. Yaani kafanya mambo makubwa kwangu na kwa muda mchache sana.
Na bado tuna mambo mengi sana tumepanga kuyafanya. Ndio maana hata nikisikia na jambo lolote au akinitaja kwenye jambo lolote, niko tayari kucancel jambo lolote ili nikafanye jambo lake.
Nice. Wa ile event ya Kajala ile.
Ile event nilichelewa kufika.
Ila ulifika.
Nilikuwepo kwanza kwenye wahusika, nilifika nikakutana na kijana wako kwenye makamera akanifanyia na interview.
Better late than never. Si ndio niliona hiyo.
Ila sasa nilikuwa na mimi nipo kwenye maandalizi ya ndoa yangu. Unajua mimi ndoa yangu mzee ilikuwa ni ghafla sana. Yaani sikutaka hata ushauri.
Kumbe ilikuwa ghafla hadi kwako wewe mwenyewe.
Hadi kwangu ilikuwa ghafla, lakini sasa watu wanaona kama vile labda tulijipanga, lakini no, inapokuwa jambo la heri mzee wangu, Mungu vitu anafungua tu.
Okay.
Vitu vilifanyika kwa haraka sana kwa sababu ZAIYLISSA ni mwanamke ambaye nilikuwa muda mrefu sana na wish awe mke wangu. Kwa hiyo ilipotokea tu niliposema mama ni kuoa, alivyojibu nioe asubuhi barua.
Noma.
Yaani jambo lilikuwa ni speed, sikutaka kuchelewa, sikutaka kushauriwa na mtu.
Haukutaka kuchelewa.
Ndio maana post ya kwanza niliandika sitaki ushauri. Baada ya pale siku kama ya 4 yake nikapeleka barua. Nikamwambia baba, barua hii hapa. Barua, na mzee akaniambia mwanangu, barua imeshajibiwa na kila kitu.
Tuondoke.
Tunafanyaje? Tujipange tupate mahali. Nikasema mzee wangu mimi sitaki kujipanga. Hiyo mahali ndiko hapo mimi ninao, tuna mfuko wa shati. Nikupe sasa hivi baadaye. Kaniambia nipe sasa hivi, nikamtolea kwenye barabendi nikamkabidhi.
Ilikuwa shilingi ngapi?
Ya bibi ilikuwa ni kama milioni 2.
Ulikuwa nayo kwenye mfuko wa shati.
Sawa. Ya, sisi tulitoa moja kwanza. Sawa. Ingine tunamlipa kidogo kidogo.
Kwa tumemuoa kwa mkopa. Ya, sijapenda.
Sisi ndio sheria ya Waislamu ndio tunavyofanya hivyo.
Okay.
Waislamu ndio tunavyofanya. Hatuna mambo ya kunani, ni sheria kiukweli.
Nice, hongera sana.
Kwa hiyo tukamaliza hilo swala, kama mke wangu nimefurahi sana sana.
Yeah. So before hatujaingia kwa ZAIYLISSA. Hapo hapo kwenye ile siku ile. Kwa hiyo ulifanikiwa kuona ile reality show yao. Si ndio kidogo? Ulifanikiwa kuiona.
Nisiwe muongo, sijafanikiwa kuiona. Sijafanikiwa kuiona kwa sababu mimi nimefika pale watu ndo wanashuka. Tena madam alinunia kabisa. Nikamwambia mama wewe nuna vimba, mimi siondoki hapa, nishafika wewe mama yangu. Kwa sababu mimi nilikuwa niko lesi mpaka saa 3 usiku bado niko ovyo ovyo. Mimi nimeingia pale muda umeenda kabisa, huwezi kuamini. Nguo zenyewe nimenunua juu juu, lakini sikutaka nikose.
Sasa wewe kama yeah.
Hata Kajala alivyoniona nilimwambia bwana madam, nimejisikia vibaya, nimechelewa. Akaniambia usijali. Sawa. Nikamwambia sawa, haina noma.
Ndo stories inasambaa mtandaoni sasa hivi. Mshobo kutana naye Rayvanny pamoja na Paula. Nikasema kama ndugu yangu ulikuwepo, hebu nitilie neno hapo kutoka kitaalamu kabisa, maana wewe mambo ya mahaba na mahusiano unayaweza vizuri na unayajua ndugu yangu. Kitaalamu kabisa ile inaenda kama vipi?
Yaani kwamba eti mimi siwezi, unajua mimi kiukweli kuwazungumzia mahusiano ya mtu nashindwagwa. Nashindwa kwa sababu hao ni watu wana mahusiano yao. Siwezi nikamwongelea Rayvanny nikamkwaza Paula, au nikamwongelea Paula nikamkwaza Rayvanny, au nikamwongelea Rayvanny na Paula nikamkwaza Marioo. Au wote ni watu ambao nawahitaji, sawa, nawahitaji na sihitaji kukorofishana nao. Na waheshimu wote hao nawaona. Kwa hiyo naogopa kuzungumza chochote kikaja kwa sound tofauti. Kikubwa tu kwamba hata kama wana tofauti yao huko, mimi ni washauri tu waache, ni utoto kwanza. Haileti picha nzuri, haileti picha nzuri hasa kwa mashabiki zao. Inaweza ikawa na faida kwenye engo nyingine, lakini kwa mimi ambaye naongea kama mume wa mtu sasa, sio muone mwenzao, naona sio kitu kizuri kutupiana maneno mtandaoni.
Si ndio?
Kwa sababu unajua ex wako mnapotupiana maneno mtandaoni, anaweza kaliongea neno hilo.
Ukajikuta
Linaweza likawa sio la ukweli, lakini kuwaaminisha watu, wa kuamini jamii, afu ukiangalia mtu aliyezungumza ni noma sana mwanangu.
Nice.
Noma noma. Kwa hiyo haipendezi, sio kitu kizuri.
Nice.
Mimi sipendezewi na nilichokiona. Jana nilikuwa na mama watoto usiku, ndio nikawa naona hivyo vitu mtandaoni. Nikamwambia umeona? Akaniambia mimi nimeona zamani. Nikaona basi acha nilale.
Dulla. So niambie kuhusu ndoa yako ya kwanza. Ya kwanza, hii si ni ya pili, right?
Yeah.
Yeah. Niambie kuhusu ndoa yako ya kwanza kidogo. Maneno yalikuwa anasema yalikuwa ni mengi sana. Oh, Dulla alifumania teksi za mwanamke, kumbe ana mwanaume wake huko, ukamgosha makofi dada dada akakasirika, sijui ukaharibu ndoa yake, na huyo mshikaji ndo alikuwa anatoa hela ambayo hii ilikuwa inatusaidia kupata magari na nini. Kwa hiyo ndoa ikavunjika, ukachukuliwa magari, ukawa hakuna pa kuishi kama ambavyo umesema, zinaconnectiwa kwenye hiyo story pia. So what happened?
Au kikubwa mimi labda niseme kitu kimoja. Mimi changamoto yote ambayo hainitolei uhai inanikomaza. Nimejifunza vitu vingi kutoka kwenye mahusiano yangu yaliyopita, na mimi sasa hivi nina ndoa yangu na yeye pia kadhalika ana mahusiano yake mengine. Kwa hiyo si vizuri kumzungumzia mwanamke wa mtu, na nahofia nisije kumkwaza mwanaume wake. Kwa hiyo tungeacha tu tukaongea vile ambavyo vinanihusu mimi, maybe na ZAIYLISSA, kitakuwa kitu kizuri. Naamini mimi nina vitu vingi sana vya kuulizwa, lakini nikianza kumzungumzia mwanamke wa mtu si sawa.
Nice. Okay. Then let's talk. Of course ilikuwa ina ni tattoo ambayo ilikuwa ina picha yake, na hapa ndio hapo tulikuwa tunajiuliza sasa itakuwaje? Tattoo imekuwa nini?
Kuhusiana na tattoo mimi nitajua cha kufanya.
Haijaifuta mpaka sasa hivi.
Nitaifuta.
Na ZAIYLISSA anasemaje kuhusu tattoo? Yaani unataka kuniambia analala kwenye kifua ambacho kina picha ya mwanamke mwenzie?
Yani kitu ambacho hujakijuaga Danzo, sawa. Kuna vitu vingine vimetokea nyuma, sawa. Huwezi kupingana navyo, sawa. Yaani huwezi mimi hapa nikakuhukumu kwa kitu ambacho kimepita na nini. Kiko labda nimechora jana kwa mkia leo ilikuwa ni vita. Lakini anajua kabisa alinikuta nayo, sawa, kweli nilipitia hicho kipindi, nilimpenda mtu kwa kiasi hicho. Kwa hiyo nimezungumza naye na nitaitoa. Kwa hiyo hamna kinachoshindikana.
Vipi yeye ungemkuta na tattoo ya mwanaume wake wa zamani?
Ningemuelewa pia kama ambavyo yeye kanielewa mimi.
Yeah.
Mimi ningemuelewa.
So as in, you said ndoa yako wewe na ZAIYLISSA ilikuwa ghafla. Ilikuwa ghafla kiasi gani pia kwako? Mahusiano yenu yalikuwa yana muda gani to the level mkafikia kwenye ndoa? Kwa sababu mimi nilivyoambiwa nilikuwa niko na Nei, nikamwambia Nei, jua kali wanashoot hapa, watu wache.
Na hiyo mitego. My brother bwana. Nei bwana, Nei afu Nei bwana anajua vitu vingi sana. Nei alishiriki hata kwenye ndoa, baadhi ya vitu alichezesha. Unajua yule Nei ni tajiri fulani wa chini chini. Ushaona sasa ni fulani wamefanikiwa lakini matajiri wa chini chini ya.
Wako chini.
Kwa hiyo kuna vitu vingi sana Nei alichezesha kwenye sherehe yangu ila kutaka kukaa mbele.
Kwenye ndoa.
Alikuwa kama CEO fulani hivi ambaye hataki kelele za mtandaoni. Kwa hiyo Nei brother, shout out kwa hilo na kupongeza na nakushukuru sana. Mimi niseme tu kwamba niongee sasa ukweli kabisa. Mimi na ZAIYLISSA tulikaa kwenye mahusiano kwa muda wa siku 9.
Peke yake.
Nikatoa barua.
1 week and 2 days.
Nikatoa barua.
Okay.
Yaani ni siku 9 tu zilinitosha mimi kujiaminisha kwamba huyu ni mke. Na nikamuoa. Ndio maana wakati naoa nikasema sitaki ushauri. Siku 9 kama mnaona ni nyingi au ni ndogo mtajua nyinyi. Mimi ninavyoona zimenitosha kwa sababu kuna watu wanakaa miaka 5 na bado ndoa zinawashinda vile vile. Nishachunguza wanawake muda mrefu. Sana sana kilichokuwepo ni kwamba tunaishia tu kuachana labda kwa maugomvi au na vitu kama hivyo. Kwa ZAIYLISSA siku 9 zilinitosha. Iwe akili yangu iwe nililogwa haiwahusu. Ila mimi ninachojua yule ni mke wangu na nampenda sana. Yeah.
Wanasema hii ni ndoa yake ya tatu.
Sio kweli, sio kweli. Ni ya pili. Ni ya pili. Unajua hivyo vitu vimeandaliwa kwa ajili ya kumchafua tu mke wangu. Lakini mimi nilimwambia kitu kimoja kwamba mapito yanaweza kukuchafua lakini thamani yako ikawa pale pale. Sawa? Yaani gari hapa ije labda imeloa tope. Ndio sinaambia bwana Dulla crown yako ndefu nani labda na 1,300,000. Ah, sio kweli.
Thamani yake iko pale pale.
Iko pale pale. Lakini tu imechafuka. Kwa hiyo itaoshwa, maisha yataendelea. Kwa hiyo usichukulie kwamba eti kisa wanembezana na ndoa tatu mimi ndo ndaona kumbe na ndoa tatu. Kwa hiyo kama kwa ndoa tatu ndo kapungua nini sasa?
Yeah.
Yaani mimi nataka kuja na ndoa 7 kwanza ndo vizuri kwamba okay, kwa mama una experience wewe utanifahamu mimi wewe.
Hatuna mkole.
Ushakosea kosea sana kwa ukija hapa utakuwa umejifunza vitu vingi.
Yeah.
Ya, kwa hiyo ukiona mtu mpaka anaolewa ndoa nyingi na maana ni mwanamke bora ambaye ana deserve kuolewa. Sio, unaelewa vizuri. Maybe alikuwa anamuoa ndo alikuwa anakosea, hawajui nini anataka. Mimi nilivyomuoa nilimuuliza mama unatakaje? Nataka hiki, nataka hiki. Okay, basi sawa, hamna shida. Tutaishi.
Mimi naweza nikakupa.
Alafu mimi nilivyomuoa Nilijiandaa kisaikolojia kwamba siendi kuoa malaika. Kuna siku atanitukana, kuna siku atamka na kisilani tu, kuna siku atafanya moja, mbili, tatu. Yaani nilishajiandaa kusamehe
Na kusahau.
na kusahau. Yaani nilishajiandaa kisaikolojia, kwa hiyo hamna kinachonisumbua.
Nice.
It means kuna upendo pale kati, naamini maisha yataendelea. Yaani mimi naamini sana kwenye upendo. Kwa sababu nampenda ZAIYLISSA, mimi naamini kabisa tutaishi. Yaani sisi hasira zetu haziwezi kuwa na nguvu kuzidi upendo. Upendo wetu una nguvu sana. Ndio maana hata ukitokea ugomvi unaishia ndani, si ugomvi wetu ukute hata sebuleni. Kwa hiyo ndivyo ambavyo mimi naishi na yule mwanamke. Hata ukiniambia kaolewa si ndoa saba, hizo ndoa tatu, mbona kama vile wamenani sasa ndoa tatu, tatu mbona ndogo sana?
Wamepunguza.
Tatu ndogo. Yaani huyu hata akiniambia kaolewa ndoa nane, mimi nampenda kabisa. Nampenda yeye na walomuoaga wote nawapenda.
Yeah. Nice. Nice. I love that. I love the confidence.
Alafu ngoja, ushawahi kusikia labda ushawahi ukisikia labda mchezaji labda amechezea labda timu nyingi, wewe unapata picha gani?
Bora kwa mchezaji noma wanamnunua.
Ina maana ni noma, anafaa, watu wengi wanaohitaji naye. Basi.
Kwa hiyo wanawake pia ni kama wachezaji.
No, sina maana hiyo. Nimekupa tu mfano, yani nimekupa mfano wa ubora wa kitu.
Okay.
Sio, umeelewa vizuri? Ya, kwa hiyo ZAIYLISSA ni mwanamke sahihi na ni mwanamke mzuri na ni mwanamke ambaye ukiona mpaka ana deserve kuwa mke, ina maana kafikia, yani kafika vile viwango.
Vya kuwa mke.
Yeah.
Aya, kama Jux atatakiwa kufanya collab na Dulla haitawezekana. Videographer wake kashagombana na Dulla, kamchukulia mke wake, sijui mpenzi wake, na kuoa kaoa juu. Kwa hiyo kuna ugomvi mzito. I'm sure.
Kwanza Jux ana upumbavu huo.
Si videographer wake.
Jux ana upumbavu huo. Yaani eti leo Jux hataki kufanya na mimi kitu ishindikane kwa sababu eti videographer si vitu gani. Jux katika wasanii ambao naamini sana akili yao ni Jux. Jux ana IQ kubwa sana. Usimfananishe na takataka yote. Sawa. Anajielewa, ni brother ambaye namuheshimu sana. Sawa. Sana sana sana. Na hata yeye mwenyewe pia nilimwalika jambo langu, harusi yangu, lakini akapata udhuru na nilimuelewa pia. Kwa hiyo sitaki kuamini katika hilo eti yani Jux ndio ile sidhani.
Kabisa.
Sio kweli.
Na yule videographer wake vipi? Tutakuwa tunamuita tupige naye picha.
Sikuwahi kupiga naye picha kwanza. Sikuwahi. Sikuwahi kuwa shabiki wanachokifanya, ni sio muongo. Siongei kwa sababu leo eti niko na no. Toka muda mimi na mavideographer wangu na maphotographer wangu ambao nawapenda. Kuna mtu kama Chumbachu. Ha bwana. Kuna mtu anaitwa Lukamba Lukawise mwanangu. Namkubali maphotographer ambao naamini picha zao. Kuna Daily PC nawapenda. Wengine watashangaa na wataja mbona huyu jamaa mbona hajawahi hata kupiga na mimi picha, lakini wajue kabisa mimi ndo
Nakubali. Nice. Nzuri sana bana Dulla. Mimi nakushukuru sana kwa muda wako. Kwa hiyo sasa, kwa hiyo Zamaradi mimi hujaniambia. Kwa hiyo Zamaradi ndo anatusimamia sasa hivi au?
Samaladi ndo tupo naye ndo anaweza kusema anachezesha michongo yote ya maana. Ya michongo yote ya maana.
Milungula mapene.
Zamaradi kiukweli ni boss. Kwa hiyo anapotokea boss ukifanya naye kazi ni kitu kikubwa sana. Boss, yani ni madam fulani unaweza kurupuka usiku wa manane, bwana madam kuna milioni 3 haraka haraka. Akakwambia dakika moja dua ikaingia.
Walete.
Kwa hiyo ni hivyo, mimi nafurahi.
Tulano unaiona nini? Mbona Dulla yani wanasema unajichubua yawezekana, lakini yani mbona haiwi kama ile kama wamechoma viazi, ule unajua wanachoma miogo ile, yani kwamba black and white na nini.
Hapana, hapana, mimi siko hivyo.
Hii unachopaka rangi, kama kuna kitu unapaka kizuri kama hivi nipe.
Hapana.
Hebu nipe na mimi basi.
Mimi huyu ni mimi, sina mambo ya kujichubua mimi.
Mbona yani inaleta kama tu usugu, yani haileti ile kama umejichubua. Ni
Haileti chochote baba yangu. Mimi ndivyo nilivyo hivi, mimi ni mweupe.
so
Unaona hii rangi yangu? Unaona rangi yangu? Huyu ni mimi unajua. Sema watu wanashindwa kuelewa. Kipindi mimi ambacho wanani compare na sasa hivi ni kipindi ambacho nilikuwa na ndio ni kipindi cha watu Abdalla sasa. Naishi sijui nitakula nini. Sawa, nazurura mchana kutwa.
jua kali.
Sasa hivi nakula kwa wakati baba yangu, napumzika vizuri, muda wote nahesabu hela, na kipato na mwanamke ana riziki. Vibaya mno. Naomba niende ndugu yangu.
Da, shukrani.
Umenichelewesha Danzo.
Pole bwana ndugu yangu.
Danzo naomba niende.
Wewe unataka kunisumbua.
Baba yangu.
Sasa Dulla. Kwa hiyo mimi unaniacha hapa niongee kidogo na mama.
Poa mzee wangu. Acha mba. Kaa kule tuondoke, sitaki.
Dulla bwana.
Tuondoke.
Au niache hapa?
Sitaki mazoea yako.
Kwa tusepe wote tu.
Tuondoke tu.
Haya bwana, watu na ndoa zao. Bwana, leo misele yangu mimi naipiga na Dulla. Mimi ni Danzo, behind the camera anafahamika kama Tulano. Hii hapa inafahamika kama Misele. You see, make sure to subscribe YouTube channel yetu ya Dozen Selection.